Yatakayoulizwa wengi wanaweza wakawa wanayajua, lakini lengo si kila mtu huko ataje. Kwa hiyo nyinyi mkitaja swali, akitaja mtu swali, nyinyi ambaye hamjaulizwa huko mnaosikiliza, manake swali hilo mmemfanyisha aliyeulizwa amekosa. Sawa bwana, utaulizwa swali lingine. Tunachojua au tunachotaka kuona, je, vijana wetu wanafahamu maadili ya dini yao? Hilo ndio lengo. Kwa hiyo swali hilo linawahusu hawa waliokuwa hapa mbele, ndio wanatuwakilisha sisi huko sote. Kwa hiyo niwaombe, ikiwa kuna mtu huko anajua swali akae kimya, asiseme. Ukisema tu kijana yeyote, basi umefanya kwamba swali hilo limeshakuwa mulgha, halitakuwepo. Naam, washiriki, swali linakuja kwenu nyie. Tapewa sekunde chache kati ya nyie wote mpaka mtu katika kunyosha mkono. Akinyosha mkono basi anakuwa anajibu hilo swali. Swali kama lifuatavyo. Swali la kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi? Mpe huyo. Haya.
Pe maiki.
Wasallam alikuwa na watoto saba.
Alhamdulillah. Barakallahu fi. Asante.
Takbir!
Hilo swali la kwanza limejibiwa.
Takbir! Allahu Akbar.
Na ndio uzuri, ni washukuru nyinyi mliokuwa pembeni. Kikubwa kwamba watu tunataka wajue dini yao.